Advantage kubwa ambayo tumefungwa jana, mimi ndio source ni mimi. Inakuwa so siku mbaya kwangu, yani kwa short, yani siku mbaya kwangu.
Ukiangalia shuti alilopiga Best Eliud, mchezaji wa Mbuni, kila mtu hata mi binafsi nilijua utadaka. Hebu niambie mazingira, mpira uliteleza pale mikononi mwako ama ilikuwaje?
Ya, mpira yani haukukaa kwenye mikono. In short mikono, yani kwenye mikono mpira kwa haukuwa ni sijakechi mpira vizuri kwenye mkono, uliteleza kwa sababu nia ilikuwa ni kublock. Kwa hiyo kaja mwisho wa siku mpira ukatoka, ukapita, ukatoka mikononi ukapita kwenye kwapa kwa nyuma ndio ukaingia nyavuni.
Pole sana bwana Best. Pole sana, pole sana bwana Badi.
Nashukuru. Matokeo sasa utafanyaje tena, ndio situation ya mpira bwana.
Lakini mlipata nafasi sana Badi, mlipata nafasi za wazi mno, licha ya kwamba mvua kubwa ilipiga, lakini mlipata nafasi mkashindwa kuziconvert hizo nafasi. Kuna namna yote pia mnajutia?
Kujutia kupo kwa sababu umeona situation ilivyokuwa. Na yani baada ya kutufunga sisi tukawa tunashambulia sana. Yani tukawa tunashambuliana kwa wakati, lakini asilimia kubwa sisi ndio tulikuwa tunashambulia sana. Kwa hiyo sasa yani tumekosa kweli, magoli ni mengi kwa sababu wao umeona wao ukiangalia wao advantage walikuwa wamepata. Yani matukio yao mengi kama matano au sita, lakini mawili ndio wamepata magoli. Lakini sisi tulipata zaidi ya 10 hata 8 unaweza kusema. Lakini hatujapata hata goli. Kwa nao makini kidogo tunataka tufanyane, tutabidi ndio mwalimu anajua na mwalimu mwana kaona, kwa tutafanyia kazi hilo swala. Naamini kama mwalimu atalifanyia kazi hilo swala. Na pia ukiangalia upande wa defense pia hata mimi mwenyewe nitakuwa makini zaidi kwa sababu ndio imetokea kibinadamu, sema hamna mtu anayependa kufungwa bro, unajua. Kwa hiyo situation kama hizo yani za uwanjani zipo. Naamini kama mwalimu wetu pia atatengeneza mazingira ya kufanyia kazi makosa, kwa sababu ukiangalia tena, ukianza kuangalia nyuma tena utashindwa kufanya cha mbele.